Pesa kwa ajili ya kujenga msikiti unaoswaliwa na Waislamu. Wao sio Waislamu, lakini baada ya kutuonea huruma Waislamu kwa hatujiwezi, wakaamua kuchanga pesa katika nyumba ya ibada isiyokuwa ya Kiislamu kujenga msikiti unaofanyiwa ibada na Waislamu. Kwa hiyo maneno yakawa mengi sana katika mitaa. Wako ambao waliosema unafaa, wengine wakasema haufai, wengine wanapata, wengine hawapati. Lakini ukitaka kujua utamu wa jambo hili na uzuri wake, usitazame sasa, anza toka kwa Nabii Adam alayhi salam. Ukishafika kwa Adam, ingia katika msikiti wa Maka. Kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu anatuambia katika sura ya pili, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka mubaraka wa hudan lil alamin. Hakika nyumba ya kwanza kongwe ambayo iliwekwa na Mungu kwa ajili ya watu, Mungu kawawekea watu nyumba hiyo, lengo kufanya ibada, kumtakasia yeye dini yake, ni ile iliyoko Maka. Historia zinaonyesha kumbe Maka ilikuwepo toka Adamu alayhi salam, na ndiyo nyumba ya kwanza ya Waislamu kufanya ibada pale. Lakini miaka ilipoenda, alipokuja Nuhu na tufani ile iliyompata, Maka ilisambaratika ile Kaaba, maana yake ilivunjika. Alipokuja Ibrahimu alayhi salam na mwanawe, Mungu akatuambia tena, wa id yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kumbuka Muhammad, Ibrahimu na mwanawe Ismail waliponyanyua kuta za Kaaba wakajenga tena. Teka kichwani, baada ya kuvunjika, Ibrahimu na mwanawe wanafanyaje? Wanaitengeneza tena, na wakaomba kwamba watu waende kufanya ibada pale, na wakaomba watu wa Maka wapewe riziki ya kila aina pale. Ibrahimu alipoondoka, kipindi kirefu mitume ikakosekana, makafiri Makuraishi wakaichukua Kaaba wakatia uchafu wao. Makuraishi wakaijenga tena Kaaba baada ya kupata misukosuko. Si mnasomaga katika Maulidi mlango wa 8 sijui, walamma balagha 35 sana banati Quraishul Kaaba. Mtume hajapewa utume ana miaka 35, Makuraishi wanaijenga Kaaba. Yaani makafiri wanaijenga ile Kaaba. Mtume hajapewa utume, kabla ya miaka 5 kupewa utume, Kaaba inavunjika, makafiri wanaijenga. Hata historia nyinyi mmesoma katika vitabu vidogo vidogo, wakatofautiana namna ya kuweka jiwe jeusi mahala pake. Wakafika mahala wakasema anayetokea katika ule mlango ndiye atatupa hukumu. Mungu akajalia aliyetokea pale akawa Bwana Mtume Muhammad. Wakasema huyu radhina bil amin, kwamba huyu si tumemridhia huyu. Wakamweleza Muhammad hajapewa utume. Muhammad akasema wekeni kitambaa, alafu wekeni jiwe juu yake, kila kabila lichague mtu atakayeshika kitambaa kile pembeni. Kila kabila likachagua, akamwambia inueni. Makabila yote akainua. Ilipofika usawa kidogo, Muhammad akalichukua akaliweka mahala pake, wakawa makabila yote wameshiriki. Bwana Mtume Muhammad wakati anapewa utume akatamka maneno yafuatayo: natamani kuivunja ile Kaaba na kuijenga upya, lakini nahofia watu wasiniambie nimeivunja mahala patakatifu. Kujenga jambo la kheri, Muislamu asiyokuwa Muislamu anajenga, isipokuwa kufanya ibada ndani na kuimarisha misikiti. Mungu anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wa bil yawmil akhir.
Wanaoamrisha nishati wa wamemwamini Mungu na siku ya mwisho. Kwa hiyo ukijenga, kafiri akijenga jambo la kheri anapata nini? Kwa mafundisho ya Mtume anasema kafiri akijenga jambo la kheri, kwanza Mungu anamlipa hapa hapa duniani, kisha anamfanyia ulinzi wa mali zake. Na ndio maana Mengi alikuwa anajenga sana madrasa. Mengi alikuwa anawalipa walimu sana wa madrasa, kwa sababu alikuwa anajua mambo yangu yataenda na mali zangu zitalindwa. Ndio maana mpaka kafa ile bwana bado tajiri, mpaka leo tajiri huyu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu anajua anachokifanya. Lakini swali ambalo tunapaswa kujiuliza Waislamu, ikiwa Bwana Mtume Muhammad anatuambia man bana lillahi masjidan bana Allahu baitan fil janna, atakayejenga kwa ajili ya Mungu msikiti, Mungu naye atamjengea jumba peponi. Hawa wasiokuwa Waislamu wamejenga msikiti, ina maana watapata majumba peponi? Jibu, hawapati, watalipwa duniani. Ikifika siku ya Kiyama, Mungu anasema walladhina kafaru a'malahum kasarabi biqi'atin, wale ambao waliokufuru matendo yao yatakuwa kama mangati jangwani. Anazani mwenye kiu kwamba ni maji jangwani, kitakupa shida kwa sababu wengine hamjazaliwa sehemu ya majangwa. Chukulia barabara ya lami, unatembea jua kali, mbele unaona kama kuna maji eh? Ukiendea unaona. Na makafiri siku ya Kiyama ndo watakuwa hivyo hivyo. Mungu, si unajua tulijenga msikiti Dodoma, wakienda hamna kitu. Mungu anawakamilishia hesabu yao. Lakini swali la kujiuliza, ikiwa wasiokuwa Waislamu wanatambua ili kwamba watapata, wewe uliyekuwa Muislamu hutambui kwamba utapata? Maana wewe watapata duniani kwa kujenga, lakini wewe utapata duniani na utapata akhera ukijenga msikiti na madrasa. Wa amma fa amma man a'ta, yule mwenye desturi ya kutoa pesa zake, wattaqa, kisha akawamcha Mungu, wasaddaqa bil husna, akakubali kwa kufanya matendo mema, Mungu anatoa ahadi, anasema fasanu yasiruhu, mambo yake yote yatakuwa mepesi yote. Kwa hiyo kujenga hakuna shida yoyote, anajenga, ila kulipwa Waislamu ndio watakaolipwa. Sema inshallah. Sisi tuko katika dua, kituo chetu hiki cha kuombeana dua, na watu wengi washafaulu kupitia katika kituo hiki. Na dua ni imani. Kwanza imani yako, imani ile katika dua. Ukiwa na imani vizuri, mambo yanaenda kabisa. Lakini wengine mmekuja hapa imani mmeziacha nyumbani, mmekuja wenyewe, mtaombewa mpaka kiama. Unajua hakuna kitu kizuri kama imani. Hivi kwa mfano mimi niseme leo tunataka tuombe dua, ndani ya siku 14 aliyekuwa na shida na gari Mungu atampa gari. Wewe maneno haya moyoni anasemaje sasa? Inawezekana, inawezekana? Acheni unafiki. Inawezekana, haiwezekani? Sasa ndio majibu mazuri. Yaani nafsi yako haikubali, haiwezekani. Yaani unawaza afadhali angekuwa Bakhresa akiniambia bwana wewe dada Mwajuma ndani ya siku 7 nakupa gari, najua atanipa. Lakini Mungu ndio imani ishakufa hiyo, haufanikiwi kweli kabisa, ufanikiwi. Ufanikiwi. Ndio maana kisa cha tablighi moja mimi nakipenda sana kisa chake. Ana watoto wawili na mkewe, anamwambia mke wake, kesho Alhamisi nikimaliza kuswali asubuhi na kwenda Jaura siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka. Anamuuliza wewe unaenda wapi? Siku 40 wewe huna unachorudi nacho zaidi ya inshallah. Na tablighi wana imani. Waliwahi kutoa siku moja, naambia nyumbani hamna kitu, Mungu yupo. Nikajua labda Mungu atashusha sufuria la mchele kule kwa mimi, zile siku 3 kule nikafanya mambo yangu. Kweli mwanamume katoka na yule mwanamke naye katoka. Jamaa akamaliza siku 40, anarudi anakutana na kufuli mlangoni. Anauliza majirani, mke wangu katoka lini? Wanamwambia siku uliyotoka na mkeo katoka. Akauliza katoka na watoto? Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani siku 40. Tablighi yule kwa sababu imani anayo, Moja kwa moja akaenda mlangoni, haofu chochote, kafungua mlango mkubwa, anakwenda kufungua chumba cha watoto. Wallahi wa billahi wa tallahi, anakutana na watoto ndio kwanza wanaamka kutoka usingizi. Yaani Mungu aliwalaza siku 40 wale watoto kwa imani ya mja wake. Wewe unayo imani hiyo? Una dua lako unaloomba kuliamini. Hapa hapa kuna watu wasema ombeni dua, yeye mwenyewe hajiamini dua lake. Mungu nijalie Noa sita. Noa. Diwani mwenyewe hana, nitapata mie? Anajifananisha eti. Basi Mungu kama Noa haiwezekani, hata bodaboda 3 4. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ana, nitapata mie? Anashuka wewe. Basi kama Mungu imeshindikana yote, hata mikokoteni ya maji, Mungu anampa ile ile mikokoteni ya maji kwa sababu ndio nia yake ipo hapo. Lakini ukimwomba Mungu kwamba hiki ni Mungu atanipa, atakupa tu. Kwa sababu Mungu si ndo ananadi, wa idha sa'alaka ibadi anni, Muhammad, waja wangu tafuta mahala watakuuliza kuhusu mimi nipo, matatizo waliyowapata, shida walizokuwa nazo, watauliza mimi nipo. Waambie fa inni karibu ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi nipo karibu naitikia maombi ya muombaji yoyote, mimi naitikia yoyote, naitikia. Sasa ile imani yako ya kuomba ndio kitu cha kwanza. Unachokiomba utegemee kwamba Mungu, sio unajaribu jaribu. Shehe, ukijaribu jaribu upati kweli? Hupati hata kwa bahati mbaya, kwa sababu unamtania tania Mungu, atanipa nini? Atanipa nini? Atanipa nini? Kwa hiyo tumekuja kwenye dua na hiki kituo chetu cha dua, wallahi wa billahi, kama tutakuwa na nia thabiti, tutatengeneza imani nzuri kabisa, Mungu atafungua mambo yetu yote kwa uwezo wake. Tuseme inshallah. Tuna Mungu wa kweli aliyetutengenezea mifumo kamili ya kuishi, akatutengenezea ili tuwe na pesa, tuwe na uwezo, tufanyeje, ili tuwe na kila kitu. Mungu akakiweka katika njia zake za kufanya. Leo kuna watu wamekuja kwenye dua hapa kuchunguza tu, mwingine kaja na kijini chake kakitia mfukoni, kakitengeneza mwenyewe, kakitia kidogo kidogo, anakusubiria tu. Wapo shekhe mabingwa hao, kakitengeneza kicheketu chake. Dua hapa likisoma utaona vitoto vya watu vinavyopiga kelele hapa. Katupiwa tayari. Kakitengeneza kakupiga nacho. Unahangaika nacho. Na kuna watu wanajua kufunga. Yaani kuna mtu akikupiga shetani huyo uchomoi mpaka upate mabingwa kweli kweli. Unaweza ukasoma Ayatul Kursi 100 na ukafa vile vile. Ufamasiana na cheketu wewe. Ndio mtu hatari huyo, ndio uje sehemu kama hizi uhudhurie dua, usikose dua. Kuna watu wanafunga mpaka riziki za watu kabisa. Lakini tukihudhuria mahala kwenye dua kama hapa, Mungu atafungua ya kwetu, tuseme inshallah. Leo nimetoa salamu tu, lakini ipo siku inshallah tutakuja tutazungumza sana, tuseme inshallah. Wasalamu.